Msanii Baba Levo na msanii Shilole ni marafiki wa muda na mara nyingi huwa wanatembeleana hata pia katika shughuli za kibiashara. Wamekuwa wakisapotiana kwa namna moja au nyingine. Inafahamika hivyo na watu wengi wanajua kwamba Baba Levo na Shilole ni washikaji wa kitambo sana. Sasa baada ya Shilole kuposti zile picha kupitia ukurasa wake wa Instagram zikionyesha kuwa amepigwa na kuandika ujumbe mzito, miongoni mwa marafiki zake akiwemo Baba Levo aliweza kupata taarifa hiyo na Baba Levo aliweza kuposti na kuandika ujumbe, "He Mungu, roho inaniuma sana maskini Shilole." Akammesheni pale Shilole wangu, nadhani mwisho umefika, nipo Kigoma narudi haraka sana Dar es Salaam, huu ni upuuzi sana. Aliandika hivi Baba Levo posti yake ya kwanza. Lakini posti ya pili Baba Levo aliweza kuposti clip ya video akiwa anaongelea swala hili ambalo limemkuta Official Shilole na kuandika pia ujumbe ambao ulikuwa ukiashiria kwamba ukitaka kwa undani zaidi wa video hii basi uweze ukaingia katika peji zake ili uweze kuona vile ambavyo alikuwa amemzungumzia. Kipande hiki cha video kinaelezea jinsi gani ambavyo Shilole aliweza kumpigia simu Baba Levo na Baba Levo akampa ushauri ule ambao aliona unafaa kwa Shilole. Na Baba Levo hapa anazungumza, hebu tumtazame na tumsikilize.
Pasua, kampasua sura yote imeng'oka. Jana usiku Shilole ananipigia simu, Baba Levo nakufa. Nikamwambia unakufa na nini? Anasema nimepigwa. Yaani siku ya 7/7 amemtoa manundu 7 hayo, amempasua pasua ngeu 7. Hatuwezi kukubaliana na vitu vya design hii. So kaniambia anapigwa, ameumizwa na kila kitu. Nikamwambia tulia bwana, huyo ni mume wako. Kupigana katika familia sio yenyewe tunapigana na wake zetu na vitu kama hivyo vipo. Akaniambia unasema hivyo Baba Levo, subiri kutumia picha. Alivyotuma hizo picha hizo, zingine hajaziposti. Pua imeng'oka. Nikaona kwa kweli bora waachane. Kwa upande wangu mimi kama mshauri wa Shishi au soba na ndugu yangu wa karibu, ni bora waachane. Huwezi kumpiga kwenye sura vile.
Kwa habari na update mbalimbali usiache kufuatilia Uhondo TV ili uwe mtu wa kwanza kupata kila habari ambayo tunakusogezea. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.